Nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. I'm Evangelist Martin Ndungu. Now, ninao hii testimony ambayo imenitendekea nikiwa Masaini, nikaona ni vizuri kushare. Ilikuwa ni last week on Tuesday. I think on Tuesday. Sasa kuna mahali nilienda kuhubiri Masaini, huko ndani mahali unashika njia unaenda kama kilomita 10 ndani, sasa ili upate ka shopping center. Nikaenda na nikahubiri. Nafikiri nilipomaliza kuhubiri nikirudi pale shopping center, kuna watu walikuwa na gari mbili na walikuwa wako kwa hiyo shopping center. Nilikuwa kama watu ambao wamekuja kujionea mashamba ama kujiangalilia mashamba. Walikuwa na gari ya 7 seater wawili, na walikuwa na kidouble cabin moja, double cabin four wheel. Now nilimhubiri kama wanawa nao wakawa katika hiyo shopping center. Nilikuwa naona hiyo gari yao mahali imewekwa, ilikuwa gari mbili, lakini kamoja ndio nilikuwa ninaona. Wakati nilimaliza kuhubiri, kuna jamaa alikuja akaniambia, "Hey pastor, umehubiri vizuri and nimeona nikununulie chai." Huyu jamaa akanipea shilingi 100, kijana tu mdogo. Sasa wakati nilimaliza kuhubiri, nikafunga mashini zangu, wale watu wako tu area ile. Wakati wa kuondoka, hii ka town ni mahali kuna shortcut na kuna mahali unaweza suguka ile main. Mimi nikadecide kutumia ile main badala ya kutumia shortcut, lakini sio bali. Sasa yule ametumia shortcut na mimi nimetumia main, nilikuwa ni mahali unaona hiyo gari ikienda. Sasa nilipomaliza kuhubiri, nikafunga mashini zangu, nikaakisha gari, nikafikiri nitumie ile main. Kuna mahali nilienda nikasimama, nikasema nijisaidie, nikasimamisha gari, na hapo hivi nikaona mahali kuna vumbi ama hii unaonaga vile saa zile maji imekuwa matope ikienda kukauka. Sasa nikawa kuna miguu, ninaona nyayo za miguu ya kitu fulani, nikafikiri niangalie, nikaona ni kama ya fisi. Juu fisi inakuwaga na mguu kubwa kushinda ya mbwa. Sasa nikaingia kwa gari. Sasa wale watu nilipochukua, sasa nilipoondoka, wao walipita na hiyo tugari yao tuwili, ilikuwa 7 seater, nisituita na tugari ni gari. Nikaona wameenda vumbi, ninaiona mahali sasa shortcut iko. Hiyo shortcut ndio nilikuwa nimetumia kuingia katika hiyo katown. Sasa nikasema nitumie nini, maana sikupenda hiyo shortcut ilikuwa na mahali kuna mitaro mitaro, sikupenda. Sasa mimi nikasema nishuguke hivi. Sasa tulipokuwa sasa tu, wakaniahi wakaenda mbele yangu, tukaenda kama kilomita 2 hivi. Kulikuwa na mahali ambako hakuna watu wengi, hakuna manyumba, ni hizi mashamba kubwa za Wamasai. Sasa kuna mahali kulikuwa ni sehemu ya maji kupitia. Unaona, wakati maji inatoka juu ya mlima inakuja inapitia kwa hapa kwa barabara inaenda upande ule mwingine. Sasa mahali pale mawe ndio ilikuwa imeinuka juu, maana mchanga already mingi imebebwa na maji. Sasa palikuwa rafu. Walipofika sehemu ile na wako sasa wako mbele yangu kama mita 200 hivi. Sasa wao wako mbele yangu kama mita 200. Na kulikuwa na mzee alinipita na motorbike wakiwa wamebebana wakiwa wawili. Sasa juu mimi nilikuwa naenda polepole juu ya mawe, motorbike unajua inakaa kama baiskeli, mahali kuzuri motorbike inaenda watu wanajua pale. Sasa wakanipita. Sasa tukiwa tumebaki mita kama 200, huyu mtu wa motorbike akiwa beba mzee akaenda mbele yangu, akaenda tu. Kabla hajafikia wale wazee, tukiwa tumebakia kama mita 100, motorbike hii ya huyu hii ilikuwa na mzee amebeba ikaharibika, wakasimama. Sasa unajua sasa tumebaki kama mita 100, motorbike imeharibika.
Na mahali wale watu wamesimama ni mahali maji huwa inakuja inavukia kwa barabara. Sasa kumejaa mawe, wameweka tu gari yao in a way that huwezi penya. Mimi nikaita mzee, nikasimamisha gari. Huyu mzee ameharibikiwa, alikuwa amebebwa na motorbike, gari yake motorbike imeharibika. Mimi nikamuongelesha, nikamuuliza mzee, kana ninaweza kukubeba? Out of ni vile tu niliona ni mzee, nimbebe tu juu motorbike already imeharibika, na najua alikuwa anaenda hiyo barabara, lakini alikuwa anaenda kitu kama kilomita 1.5 ama kilomita 2 kutoka mahali tuko. Nikamwambia mzee, na nikafungua kioo, nikamuuliza mzee, ninaweza kubeba? Nilifungua kioo ya upande wa left. Akaniambia well, hii motorbike imeharibika kidogo, lakini atatengeneza. Nikainsist, nikamwambia si nikubebe tu hata juu kama imeharibika. Sasa huyu mwenye motorbike yule alikuwa amembeba akakuja kwa kioo akamwelezea, alikuja karibu na kioo mahali niko juu, alikuwa amesimama hapo, akaniangalia akaambia mzee, wewe bebwa na huyu mzee hakuna shida. Sasa yule ambaye alikuwa amebebwa aliingiza mkono kwa mfuko akamtolea sijui 100, alikuwa na pesa mingi aliuma, na alikuwa na kitu ameshika na mkono wa kulia. Sasa alitoa pesa akauma moja na mdomo hivi. Sasa sijui kama ilikuwa 50 ama ilikuwa nini, tukiongea hapo akashukua akapea huyu mtu mwenye motorbike, nafikiri alimpea 50. Hiyo mahali walikuwa anampeleka labda ni 50 ama 100, I don't know, lakini ni kama alimpea 50, aliuma kati ya pesa zake aliuma na 50 hivi na mdomo akaishika. Sasa akapea huyu, akamwelezea sawa. Kijana akasukuma motorbike kando. Sasa mzee alipoingia alikuwa ni wale wazee wakubwa juu kiti vile ilikuwa imekaa, ilibidi nimuelezee asogeshe nyuma. Nikamuuliza ni nini motorbike imefanya, akaniambia imekatika nyororo, lakini angetengeneza, lakini soko juu wewe umeinsist nibebe, twende. Sasa alipoingia kwa gari ni wale wazee wakiingia anafungua kioo. Sasa fashion ile alifungua kioo naye nikaona huyu ni mtu uniformed, si mtu tu. Sasa ujue sasa tumebakisha mita 500, mita 100 tufike mahali wale wamesimamisha magari yao, ni kama amefunga barabara na kuna moja four wheel ambayo iko mbele. Sasa wakati tu niliakisha nikabeba huyu mzee, tukienda kukaribia, kulikuwa na Wamasai wawili, kulikuwa na Wamasai wawili ambao walikuwa katika hii grupu, na ni kama vile unaweza chukua watu ambao wanajua area juu wao walikuwa wamesimama mahali pamoja na walikuwa kwa ile gari ya Land Cruiser. Sasa wakati huyu mzee aliingia kwa gari akafungua dirisha, aliangalia hawa vijana akaniambia, na hawa vijana wanakaa kama sio vijana wazuri. Hivyo ndivyo alisema. Akaniambia hii grupu hii inakaa kama sio watu wazuri. Mimi nikaona vile walitoka gari kwa haraka kabla sijafika pale, wote gari mbili. Ujue sasa ninaongea habari ya 7 seater, gari inatoka watu sita na nyingine sita, double cabin ilikuwa na watu kama 4. Sasa wote walitoka gari wakajipa, wakawa hapa sasa mahali kuna mawe. Sasa nilipobeba huyu mzee akaniambia hii watu wanakaa kama hii vijana wanakaa kama sio vijana wazuri. Mimi sikushida nikiuliza mambo, sikuongea, nikamwambia, nikaangalia, nikawa sina maneno. Sasa alipofungua kioo tukienda kuwapita, wale Wamasai wawili wakamuona na akawasalimia na Kimasai na kisha tukapita. Sasa tulipopita, maana walikuwa wameweka gari vile huwezi pita, gari yangu ni four wheel. Kuna nafasi ilikuwa imebaki ijapokuwa ilikuwa na mawe, hawakufikiria mimi naweza penyea hapo na gari, na kulikuwa na miti whereby gari yangu lazima ingeguzwa juu, majani hivi miti mule zimehang kwa barabara miti hivyo. Sasa mimi nikapenya pale, nikapita gari, nikaruka kwa mawe, nikawapita, nikapita gari ya pili. Ile four wheel, ile double cabin ndio ilikuwa ya mwisho kupita. Yule mzee akaniambia, hii watu si watu wazuri. Hawa watu sio watu wazuri. Vile wametoka kwa gari hapo na mahali sasa unaona mahali wamepanga gari wametokea hii. Na akawa anaangalia tukiwa kwa gari, unaona analala hivi, anaangalia side mirror, anaangalia nyuma aone. Sasa kwenda kidogo kutoka mahali niliwasha na mahali alikuwa anaenda si mbali, ni mahali tulikuwa tunaona. Akitoka kwa gari akaniambia, na bado hawa vijana sio wazuri. Sasa mimi ikabidi niombe Mungu nimuulize what's it. Niliomba Naye Kristo akanijulisha jambo hili, hawa watu. Na wakati nilikuwa ninawapita juu, huyu mzee alikuwa amefungua dirisha, kuna mama moja alirusha mdomo kati ya, walikuwa na wamama kama wawili watatu. Kuna mama moja akiwa katikati yao akarusha mdomo akaniambia, Pastor, si mhubiri, si uniweke gong. Aliongea hivyo tu, akasema si uniweke gong hiyo safari. Unajua sasa hapo ukiombwa lift iwe sawa, unaweza mwambia kuja twende. Sasa aliponiambia mhubiri, si uniweke gong, niliasimu sikusikia. Sasa kwenda mbele kidogo juu alikuwa amejipanga kando ya barabara na anatembea vile tunakuja. Mwingine naye akaniambia, tukiwa tu tumefungua kioo tunawapita. Akasema na mhubiri huko na gari mzuri, haki huko na kagari mzuri. Mimi sikuongea. Huyu mzee ameketi hapa. Sasa baada ya kwenda akaniuliza, tukitembea sasa tulipowaacha, na akawa ananiambia ninaona kama hawa watu sio wazuri. Akaniuliza, na wewe ni mhubiri, unahubiri wapi? Nikamwambia nilikuja nimekuhubiri hapa. Akaniambia hapana, sio hivyo, si nimekuwa hapa ukihubiri. Nikamwambia mimi nimetoka Ruiru na mimi I belong to here na here. Sasa nikamuelezea mambo yote. Nikamwelezea mimi ni mhubiri ambaye Mungu amepea kibali ya kuhubiri Masaini. Nikamtolea kadi yangu, niko na kadi hapa, nikampea. Sasa nikamuelezea mimi nimetoka mahali fulani nyumbani, mimi ni familia ya nani. Tulipoongea sasa akawa na confidence na mimi, akaniambia mimi ni OCS. Sasa aliponielezea akaniambia mimi ni OCS, mimi ni wa hapa, lakini ninafanya kazi mahali fulani na ninaitwa so and so. Sasa nilipouliza Kristo ile kitu ilikuwa inaendelea, hawa watu vile ulisikia nasikia walikuwa wananiambia kagari yako ni mzuri, uko na gari mzuri mzee. Pastor atumhubiri uko na gari mzuri. Kumbe target ilikuwa hii gari, juu ujue hii gari iko na mashine ndani, iko na generator ndani, iko na speaker ndani. Hii gari sasa target yao ilikuwa gari. Lakini sasa unaona Mwenyezi Mungu alituma OCS wakanipita na motorbike ikaja ikaharibikia mbele yangu, katikati yangu na wale watu. Sasa wao Wamasai walipoona huyu mhubiri, huyu mzee akiingia kwa gari yangu wakamjua, wakaelezea hawa wengine tuachane na hii mambo, maana huyu ameingia kwa hiyo gari ni so so. Sasa hii ni ile kitu niliconfirm kutoka kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu akanitoa katikati ya hiyo namna hiyo. My brother, my sister, ndio ninaelezanga, mimi naelezanga Kristo ambaye ninamhubiri anakuaga na mimi hapa kwa hapa. Lakini kitu moja nikuelezee ni hii: ukiishi maisha matakatifu na umpende Kristo na uwe unatembea na yeye, hata na yeye anatembea na wewe. Maana Biblia inasema tunaondoka tunaenda, yeye anatutumia ishara na miujiza tukishapita. Sasa unaona mahali hao vijana walikuwa wamekuja wameweka gari, walikuwa wanajua hapo siwezi pata mahali ya kupita, lakini naye mimi nikaona wacha nijifanye gari yangu ikwaruzwe juu, lakini nipite kwa hii mawe niwaruke. Sasa already wale Masai wawili jioni kama wao walikuwa wa area hii, wakajua huyu mzee alipokuja tu na motorbike karibu na wao na ikaharibika, wao Wamasai walijua huyu mzee na wakasigi na wao wengine wakaelezea hapana, huyo wacheni. Sasa nafikiri walidiscuss baada, maana huyu mzee aliponielezea mimi nakuwa OCS na unaona mahali umenibebea pale, akaniambia unaona mahali umenibebea kukuja hivi mpaka hapa, hii shamba yote ni yangu, hapa kwangu ni kule, na nikamweka kwa geti yake. Akaniambia wewe Martin, barikiwa sana, lakini ujue hivi hawa vijana sio wazuri, na akanifanya namna hii, akaingia kwake na mimi nikaondoka. Sasa wewe nikwambie, ile gari walikuwa naye na ile gari nilikuwa niko naye kwa hiyo barabara, labda kama wangenifikia na hiyo four wheel, lakini na mimi nikajua kitambo wajiorganize, wafikirie waondoka wanifuate, itakuwa nimetokea highway. Sasa ujue hapo ni kuondoka kama safari rally, na ni barabara ya mawe, mahali kidogo tu ndio nilienda na spidi kidogo ya kitu kama 20. Huko kwingine nilikuwa naenda na spidi ya 60. Hapo unakanyanga, unajua hii magari four wheel ukienda juu ya mahali njia ni rafu, ukikimbia ndio haisikiagi, inakaa kama imekaa juu. Hiyo ikaisha namna hiyo. My point was Kristo kunitoa katikati yao kwa sababu mimi naenda kumhudumia. Assume kama ningelikuwa nimeenda mambo yangu huko, sikuwa nimeenda injili, ingelikuwaje? Unaonaje wewe?
Huyo ndiye Yesu ambaye tunatumikia. Alisababisha motorbike ikatike nyororo mbele yangu ili OCS aingie kwa gari yangu. Sasa wale Wamasai wawili walipomuona wakasigino hawa wengine, huyo ni mzee hapa na anakuwa ABCD, wachaneni. Nilitoka hiyo na siwashi kuhubiri, naenda nahubiri hiyo Masai yote. Hii wiki inakuja, ninaanzia mahali tunaita Kiserian. Nataka kutembea na hiyo njia niende mpaka Magadi. Kuna tutauni kadhaa hapo. Lazima nihubiri, kuwe na nini ama nini, lazima niende. Anyway, na nyinyi mnaswala mimi. Mungu awabariki. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. God bless you in Jesus name.